Hii hapa ni TZ Time Online TV na mimi naitwa Dulaziz, nipo na Malkia Kareen ambaye leo amekuja kumsupport Lulu Diva. Mambo yamekuwa ngari ngari, mambo yamekuwa poa sana. Kareen, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa sana na vibe.
Balaa.
Kwanza nikusifie umependeza.
Thank you, asante sana.
Leo tumekuja kumsupport Lulu Diva. Lini tunakuja kufanya red carpet kwa sababu ya Kareen?
Well, kila kitu kina plans na mipango. Kwa hiyo sio vitu vya kuongea tu ili mradi kumfurahisha msikilizaji. Mziki una vitu vingi. So mi bado nasubiri, lakini Mungu akipenda mwaka huu huu mi nawaahidi.
Mwaka huu kweli.
Yeah, mwaka huu.
Mambo hapo mengi sana ya kutupa washabiki zako.
Huu, mwaka huu huu. Yeah.
Kareen, upande wa management vipi? Tutegemee kukuona kwenye lebo lebo hivi kama za watu wengine au vipi?
So far mpaka sasa hivi siko kwenye management yoyote. Sijawahi kusimamiwa na mtu yoyote. Sana sana niko nafanya THT toka nimeanza mziki wangu mpaka sasa bado niko THT. So kazi zangu nyingi huwa najitahidi kufanya na familia na watu ambao wako very supportive kwangu. Yeah, na Mungu anasaidia.
Shukuru sana. Kareen ni moja kati ya wasanii ambao kwenye Instagram hawapo nyuma kidogo, wanapost, wanapost, lakini kitu gani hasa kinakukera Instagram kupitia zile comments na vitu vingine? Kitu gani hasa kinakukera kwa Instagram, hasa sisi wa Tanzania ambao tunajua sana kuitumia Instagram?
Kitu ambacho kinanikera kwenye Instagram. Da, mimi ninavyopenda Instagram. Sijui kama kuna kitu chochote kinanikera kwa kweli.
Basi tuchukue social media zote. Kitu gani ukipendi kwenye social media?
Ni vile vitu vya kushare na kuerupt kwa ghafla, haswa vitu ambavyo havifunzi jamii. Mi mama yangu jana amenipigia simu akaniuliza, kwa ndo mnafanya nini sasa kwenye muziki? Mama, mimi nimefanyaje? Unajua zile. Mbona nimeona kuna vitu vinapostiwa, nyie mnafanya nini? Kwa hiyo yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo akifanya mtu mmoja vinatugharimu watu wote. So nadhani ile mambo ya kushare na vitu kama hivyo tu tunaangalia hiki kitamuumiza mtu kiasi gani akikisogeza kutoka kwangu kwenda kwenye simu ya mtu mwingine. Yeah, that's it.
Kareen, wasanii wa kike Tanzania wapo wengi sana, lakini waga wanaotrend na kufanya vizuri wanaonekana kama wapo wachache. Hivi inakuwaga kwa nini? Na kwa mfano wewe hapo una nani gani, yani una mipango gani, mikakati gani kuhakikisha jina la Kareen linakuwa, tunalisikia mbali, tunawafunika wale kina Vanessa Mdee, kina nani wanaofanya show hata za nje ya nchi. Kwa kweli vipi yani?
Kiukweli msanii mzuri ni yule ambaye anatoa ngoma nzuri, ni yule ambaye ana kazi nzuri, lakini pia ana usimamizi mzuri. Ukisha manage hivyo, umesha manage kila kitu. Unaweza ukawa unaimba vizuri lakini hauna wale watu wa kukusimamia, wa kukupeleka. Kila kitu ni connections. Yes, kila kitu ni levels. Kwa hiyo ukishamaliza kila kitu, vitu vinakuwa poa.
Mimi nishukuru sana, lakini maneno mawili matatu kumshauri Lulu Diva.
My girl Lulu Diva, mimi namshauri sasa hivi tusimuone na mawigi jamani. Wamesha kumuona nywele zake? Naomba asituwekee mawigi sasa hivi, atuwekee nywele zake yeye kama yeye. Kama amenyoa haya, kama anasuka haya, hata za kwenda nyuma. Au mnasemaje jamani? Yeah. Basi ni hicho tu.
Eh bana, hii hapa ilikuwa TZ Time Online TV, nilikuwa na Kareen. Yeah.